Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kupitia Dream Online TV kama umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupokea taarifa zote mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, check na mimi kwa jina moja tu, alafu inakuwa fresh zaidi kwa ajili ya kupokea taarifa zingine mbalimbali. Kuhusiana na mzee wa Mia System ndani ya Young Dar es Salaam Africans, ligi kwa sasa Ibrahim Ajibu akiwa ametoa 15 pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi ambaye inasemekana kwamba wanaweza sepa msimu ujao. Uongozi wa Young Dar es Salaam Africans umewapa miezi miwili tu. Ajibu amekuwa akihusishwa na kurejea kwenye kikosi chake cha zamani cha Simba Sports Club kwa wazee wa Msimbazi kutoka Kariakoo, huku kiungo mshambuliaji ama msumbufu kutoka Kongo Papy Kabamba Tshishimbi naye anaunganishwa katika faili hilo. Kocha mkuu wa Young Dar es Salaam Africans Mwinyi Zahera amesema kuwa anasikia taarifa za wachezaji wake hao ambao wanataka kuondoka, hilo halimtishi kwani ni maisha ya soka. Kuhusiana na kuondoka kwa wachezaji sina tatizo kwao, na nimekaa kikao na viongozi wa Young Dar es Salaam Africans, nimewaambia wasiogope wala kutetemeka, hakuna mchezaji aliye mkubwa kuliko Young Dar es Salaam Africans. Kikubwa kinachoangaliwa ni namna ya kupambania na kupambana kupata matokeo. Kwa mchezaji ambaye ataondoka, mimi nampa miezi miwili tu, ligi ikishaanza nitajionea mwenyewe namna itakavyokuwa, kwani ligi inayokuja Young Dar es Salaam Africans itakuwa na wachezaji wakubwa, hakuna mchezaji atakayeniogopesha, amesema Mwinyi Zahera wakati akiulizwa kuhusiana na kuweza kuondoka kwa wachezaji hao Ibrahim Ajibu Migomba, lakini pia mchezaji mwingine ni Papy Kabamba Tshishimbi ambaye pia amesema kwamba hampi wasiwasi wowote kuhusiana na kile ambacho yeye anafikiri kwamba bila wao wanaweza kushinda michezo yao. Kikosi cha Young Dar es Salaam Africans kimewasili jijini Dar es Salaam kitokea Mwanza ambako kimecheza mchezo wa robo finali wa kombe la Azam Sports Federation Cup na kushinda kwa penalti 4-3 baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya 1-1. Baada ya kurejea, kocha mkuu Mwinyi Zahera amewapa mapumziko wachezaji wake leo na kesho asubuhi wataendelea na mazoezi kwenye uwanja wa chuo cha polisi Kurasini. Mazoezi haya yataanza kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ligi Tanzania bara dhidi ya Ndanda Football Club Aprili 4 katika dimba la Nangwanda Sijaona Mtwara. Young Dar es Salaam Africans ilitinga hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho jana. Kwa sasa itacheza dhidi ya Lipuli Football Club kwenye mchezo ujao utakaopigwa kwenye uwanja wa Samora mjini Iringa. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, cheka na mimi alafu iwe fresh zaidi. Lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni sehemu sahihi kwa ajili yako kupokea taarifa zote bila kikwazo cha aina yoyote ile. Naamini kwamba utakuwa ni miongoni mwa wanafamilia wakubwa sana wa Dream Online TV pale tu ambapo unakuwa tayari umesubscribe na uweze kupokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.